Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Hatimaye matokeo ya usaili wa wagombea uongozi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF tayari yashatoka. Yupi ambaye amepata nafasi ya kuendelea, lakini yupi ambaye hajapata nafasi ya kuendelea? Hiki hapa ambacho kimejiri. Kamati ya uchaguzi TFF, matokeo ya usaili wa wagombea uongozi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF uliofanyika tarehe 2 na tarehe 3 Julai 2025 jijini Dar es Salaam. Namba 1, jina kamili Ali Mayai Tembele, nafasi ya uraisi. Matokeo: amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10.3 na 10.4. Namba 2, Hari Thabiti Mbingo akufika katika usaili, amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10.3 na 10.4. Namba 3, Mbete Mshindo Msola amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10.3 na 10.4. Namba 4, Mustafa Salum Imba amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10.4 na masharti ya fomu. Namba 5, Shija Richard Shija amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10.3 na 10.4 na kifungu cha 5 cha fomu ya uongozi. Namba 6, Wallace John Karia amepita. Wajumbe kamati ya utendaji. Namba 1, Ali Omar Msigwa amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10.5 kifungu namba 5 cha fomu ya uongozi na masharti ya fomu. Namba 2, Hosea Opaje Rugano amepita. Namba 3, Cyprian Charles Kuyava amepita. Namba 4, David Kiropa Msuya akufika katika usaili. Namba 5, Yono Stanley Keyala amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10.3 na 10.5 na masharti ya fomu. Namba 6, Evans Gerald Mgeusa amepita. Namba 7, Isa Mrisho Bukuku amepita. Namba 8, James Patrick Mwagama amepita. Namba 9, Juvenalius Pius Rugambwa amekosa sifa kwa mujibu wa kanuni ya 10.3, 10.5 na 9 kifungu 3. Namba 10, Arid Abdalla Mohamed amepita. Namba 11, Ramek Nyambaya amepita. Aidan Jeremiah wa Uhondo TV.